Raundi 4 ni Ezra Paul na Shabani Mtengela. Shabani Mtengela ni blue corner, lakini pia Ezra Paul yeye ni red corner. Raundi ya kwanza hii, acha nikupe muda wa kutafakari, alafu raundi za baadaye utanipa maoni yako pia. Nani ni nani, nani kafanya nini? Ezra Paul dhidi ya Shabani Mtengela. Mimi naitwa Somba, hii ni Clouds TV. Bado mapambano ni mengi, bado mapambano yanaendelea kuvutia. Tunakufungulia dunia kuwa kile ambacho unachotaka.
Time. Mwisho wa raundi ya kwanza.
Dhidi ya Shaban Mtengela. Shabani Mtengela akisekandiwa na kocha Mzonge kutoka Ngome. Ni uzito wa super featherweight na waendelea nikiwa namaanisha mabondia wakiendelea kupata maelekezo kutoka kwa masekandi wao, wakiendelea kuelekezana na kumwambia bwana yule, mbona tunaondoka naye mapema tu, na kwa mbali na mwana Frank Aredi akiondoka taratibu akielekea zake Gongo la Mboto baada ya kupoteza dhidi ya Muhammad Ali Omari alisemi. Na sasa raundi ya pili, pambano la Hemedi nikiwa namaanisha Ezra Paul dhidi ya Shabani Mtengela, pambano wa super featherweight.
Seconds out, seconds out.
Acha tutazame masumbi, acha tutazame vitasa. Mimi naitwa Somba, hii ni Clouds TV. Unatupata popote pale ulipo, unaendelea kufurahia burudani ya masumbwi kutoka kwa mabondia ambao huenda ni mara yako ya kwanza, lakini pia si wageni sana katika mchezo wa masumbwi, ndio maana wanaonyesha uwezo wa hali ya juu. Alafu mwambie jamaa Unajua rafu, yani watu walikuwa washaichora
Bado kama mapambano matatu.
Sikia sasa, mimi siwezi nikaondoka mkawacha. Mwambie mchapeni, mimi namtaka. Namtaka mchapeni kwanza unachoka choka. Yule jamaa kwa juu nyewe mnamaliza.
Cheka, nimemwona Selemani Kidunda, nimemwona GeorgeBonabucha, nimemwona Mkali Suma Discipline Master IsmailGaliatano, nimeona mabondia wengi sana ambao wamekuja kushow love kwa wenzao. Nimemwona pia Haruna Swanga, nimeona mabondia kibao ambao wapo wamekuja kutazama wenzao. Hawa niliowataja wote, hakuna hata mmoja ambaye ana pambano, lakini katika kuonesha love ya kutosha wamekuja kusupport wenzao. Nakwambia kwamba Shabani Mtengela gadi nondo gadi chuma. Ezra kila akipeleka masumbwi, Mwamba katulia, anamwambia hapa hapana, ukipiga huku hapana, ukipiga huku hapana. Raundi ya pili imeisha, tunaenda katika raundi ya tatu. Hii ni Clouds TV, tunakufungulia dunia kuwa kile ambacho unachotaka, na unaendelea kupata burudani ya masumbwi kutoka katika uwanja ndani wa Taifa jijini Dar es Salaam. Bado mapambano yapo, bado mabondia wapo, bado buti zipo, bado burudani ipo. Unachotakiwa kufanya kuendelea kukaa mbele ya TV yako mpaka tamati kwa ajili ya kuhakikisha kwamba burudani ya masumbwi haikupiti.
Round number 3.
Ezra Paul dhidi ya Shabani Mtengela. Shabani Mtengela blue corner, lakini pia Ezra Paul red corner, na pambano likiwa linaendelea bado wakiendelea kutafutana, lakini pia bado ukiendelea kutazama Clouds TV, bado pia mapambano bado yapo, bado mabondia bado wapo. Anaendelea kumsubiria Ezra kwa sababu kuna muda zilipigwa body punch nyingi sana katika mwili wake, na huenda masekandi wake ama walimu wake wamempa maneno, bwana, usikubali kupokea sana ngumi nyingi. Na raundi ya tatu imemalizika na wanaenda kwenye mapumziko kupata sasa mawili matatu kutoka kwa masekandi wao kuwaelekeza juu ya kile ambacho wanachotakiwa kukifanya katika raundi inayofuata.
Round ya tatu imemalizika.
Unaendelea kutazama Clouds TV, unaendelea kuburudika, lakini pia unaendelea kuwafahamu mabondia ambao wengi wao wamekuwa wakionyesha uwezo mkubwa sana katika mapambano haya. Na nikuambie tu, huu ni usiku wa kisasi. Yapo mapambano ambayo yalikuwa yameshafanyika wakati uliopita na sasa mabondia wanarudiana. Kwa hiyo ni nafasi nyingine tena kwa bondia yoyote ambaye anapigana na mtu ambaye alimpiga katika wakati uliopita ama alishindwa katika wakati uliopita. Sasa ni usiku wa kulipa kisasi.
Seconds out of the ring.
Nikukumbushe, hapa Pambano ama mapambano kabla ya haya, mapambano ya mwisho kufanyika ilikuwa ni mapambano ambalo alipatikana bingwa wa PST AllyNgwando akimpiga James Kibazange.
Raundi ya nne na ya mwisho.
James Kibazange naye sasa amekuja katika miongoni mwa mapambano ambayo yameonekana ama yataonekana kupitia Clouds TV, nikiwa namaanisha kwa sababu yapo mapambano ambayo yamesharuka, yapo mapambano ambayo bado hayajaruka, na hili la sasa ni la Shabani Mtengela dhidi ya Ezra Paul. Red corner nikiwa namaanisha Ezra Paul, blue corner Shabani Mtengela. Endelea kuenjoy masumbwi, endelea kufurahia masumbwi. Nenda kamwambie Floyd Money Mayweather, Tanzania wapo wengi sana ambao wanapambana katika kuhakikisha kwamba wao ipo siku watafika kule. Kamwambie Amerikani, kamwambie Pacman ambaye amestaafu, kuna vijana bado wanatafuta mkato wa kila siku kupitia boxing. Lakini pia nenda kamwambie Deontay Wilder kwamba huku tunao wakina Shabani Mtengela, wakina Ezra Paul, wakina Mohamed Ali Alisemi, wakina AllyNgwando, wakina James Kibazange, wengi sana. Na pambano liko katika raundi ya 4 na uzito ni super featherweight. Hii ni Clouds TV. Naam, Ezra Paul akiendelea kumtikisa Shabani Mtengela kwa sababu ni raundi ya kutafuta kile ambacho ulichokuwa ukikipigania tangu raundi ya kwanza, na kitu ambacho kimenivutia katika pambano hili, hawakumbatiani sana, yani unaiona ile ladha ya masumbwi, na kama akitokea wameshikana basi ni mara chache sana. Namuona Hussein Itaba champion huyo. Raundi ya 4 imemalizika. Ezra Paul, Shabani Mtengela. Red corner ni anaitwa Shabani Mtengela, lakini pia blue corner anaitwa Ezra Paul. Super featherweight ni raundi 4 tu. Kwa namna moja ama nyingine mabondia sasa wanatolewa gloves kwa ajili sasa ili nako zinazo ziweze kupumua, wanatolewa gram sheet
Mwenye gari namba T 554 ESX.
Kufuatana na uamuzi wa majaji, Rajabu Mwadila ametoa 40 kwa 36, Saidi Chidi ametoa 40 kwa 36, Robert Kashinga ametoa 40 kwa 36. Kwa hiyo mshindi kwa majaji wote watatu kutoka kona nyekundu, Ezra Paul.
kutoka kwa majaji wote watatu kutokana na alama ambazo amezipata kutokana na kile ambacho amekifanya katika.
Bongo Boxing Safari. Usisahau kusubscribe chaneli yetu, kulike, kucomment na kushare.